Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji, natumai uko mzima popote ulipo, unanipata moja kwa moja kutoka IQRAFM 95.0, ikiwa ni mimi wako mwalimu na mwanafunzi mwenzako Ali Abdul. Nimeweza kupotea kwa muda na insha Allah wa biidhnillahi taala leo tutakuwa pamoja katika studio. Siko peke yangu, lakini niko na mwalimu wangu wa kawaida ambaye huwa kila siku anatufundisha ni Ustadh Hussein Ali Macharia.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jua wakati mwingine alhamdulillah, kama leo kia kama vile uko live pale katika YouTube ya Walsain 254 na pia YouTube ya Iqra FM, basi unapata kuniona pale. Mimi siko pale kwa mashine, bali ni kijana hapa Ali Abdul mwenyewe. Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa neema ya afya, neema ya kibaridi baridi hivi. Aljawu alane, the weather now. Unakumbuka kwamba hewa saa hii basi iko vizuri kabisa. Hewa saa hii iko vizuri kabisa, kwa sababu saa hii unapata kujua kwamba yani hakuna joto, hakuna baridi sana, kuko mustawa, yani aljawu alan mu'tadil, iko katikati, si baridi sana, si joto sana, yani vile. Alhamdulillah, tunashukuru. Nakumbuka kwamba usisahau kusubscribe katika YouTube ya Iqra FM, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah. Na leo tutakuwa tunakufundisha mambo mengi. Ustadh Ali inshallah ataanza, kisha baada ya hapo basi na mimi nitachukulia kidogo pia nikiweza kujibu maswali kiasi inshallah. Itakapofika takriban saa 4 na dakika 40 inshallah tutakuwa tunaweza kufungulia nambari zetu za simu ili uweze kutupigia, na kama uko na swali lolote basi uweze kutuuliza maswali yako inshallah, tutakuwa tunayajibu, tutakuwa tunakujibu maswali yako yote inshallah, bila kuwa na utatanishi wowote. Naam, shukran sana ndugu yangu.
Na wenyewe nimepotea sana.
Unatuambiaje bwana?
Karibu nipoteze pia momentum, karibu nijisahau kama lakini alhamdulillah, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni
Kwani ulikuwa uko honeymoon nini bwana Pengine itafika
hapana, lakini inshallah hiyo siku yake itafika. Tutawalika watu wote, wasikilizaji wote wetu wa Iqra, inshallah ikifika siku tutawalika, lakini kwa sasa bado wacha tupambane, lakini inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kila kheri. Naam, tukianza kabisa, mimi kwa upande wangu inshallah leo nitaweza kumfundisha msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu baadhi ya expressions.
inshallah.
Na tunaposema expressions hizi ni kuna vitu kama hizo most of the time huwa inahusiana na emotions na feelings. Tuseme for instance, unamuuliza mtu hali yake, kisha akakwambia niko poa ama siko poa ama niko na hasira, unaona, yani kulingana na hali ambazo huwa kila siku tunapatana nayo. So ni na hii most of the time huwa inakuja wakati tunazungumza, kwa sababu haiwezi ikatokea mtu anajiambia yeye mwenyewe, yani anakuwa na ile intrapersonal conversation, lakini inaweza, hii ni kwa perspective yangu itakuwa ni kwa interpersonal perspective. How are you going to express yourself kwa Kiarabu kulingana na vitu ambavyo insha Allah nimeandaa. So neno la kwanza, for instance, mtu amekuuliza vipi hali yako, ama no sorry, yani kuji-express, yani umemkosea mtu, utamwambia vipi pole kwa Kiarabu? Utamwambia ana asif, ana asif, ana asif, yani niwe radhi, I'm sorry. Kisha ukiwa na hasira utasema ana ghadhib, ana ghadhib, ana ghadhib, nina hasira mimi. Naogopa utasema ana khaifun, ana khaifun, na inatokana na neno khauf, yani uoga, umeona? Ana khaifun, nina uoga mimi. Ukitaka kumwambia mtu yani I am amazed, yani kama amazed kwa Kiswahili kuwa amazed ni
Niko na mimi najua tu kukuwa na surprise ama nini kitu kama hiyo.
surprise ya kitu kama hiyo. So mfano ikiwa unataka kumwambia mtu kwamba umesurprisika, utamwambia ana
Nimestaajabu hivi yani
yani ni sawa na pia inakuja na kama furaha hivi. So utasema ana mundahish, ana mundahish.
kabisa.
Kumbuka msikilizaji, haya maneno yote ya mwisho ni majina, na majina huwa yanaanguka katika noun. So nouns huwa most of the time inaisha na un, yani dhammatain, tanwin ya un ama in, lakini hapa nakupatia tu ikiwa haina tanwin, ndio at least haina ubaya kwa Kiarabu ikiwa utatoa the tanwin na usimamie kwa letter ikiwa na kama sakna, haina shida. So ikiwa unataka kumwambia mtu nina wasiwasi, utamwambia ana qaliq, ana qaliq, nina wasiwasi.
Kidogo tu hapo ndugu yangu, pengine kabla hujaendelea sana, unajua hizi nouns kulingana na venye msikilizaji ameweza kuzielewa na kuzijua hivi, unapata kwamba nouns mingi utazipata ziko za kiume na za kike.
Naam. Za kike.
So mfano kama ya kwanza vile ambao kwamba ulikuwa unasema like mtu akiwa amekasirika vile anasema ghadhib ama ghadban, basi unapata hizi ukiwa mwanamume unasema unaiweka un pale mwisho, lakini ukiwa mwanamke inakuwa na tun. Na kumbuka pia katika nouns kuna subject, ukiwa wewe ni subject na ukiwa wewe ni object, na ukiwa kuna preposition.
Naam.
So kama hizi zote unafaa kuangalia kama vile umeweza kuambiwa na ndugu yako pale mwisho. Katika nouns tulisema moja ya kujua hili ni jina katika Kiarabu. Mfano umepatana na dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Fi. Lilmuttaqin.
Sasa utajua ni gani verb, utajua ni gani noun na utajua ni gani article hapo. Kitu cha kwanza noun unaweza ijua kwa aina kadhaa. Mara kitu cha kwanza noun iko na nini? Iko na tanwin. Yaani tanwin ni ile fathatani, kasratani ama dhammatani.
Dhamatan.
Unapata kuijua pale, basi unapata ile noun iko na either of the three. Na kitu cha pili ambacho kwamba unaweza jua noun kwa kutumia ni ikiwa iko na kasra mwisho pale, basi mfano katika jamu muannath salim unapata muslimati, wanawake wengi wa kike Waislamu. Na nyingine ambayo kwamba utakuwa unaweza kuipata pale ni kupata ili jina mfano kama likiwa na alif na lam, mfano dhalikal kitab, al kitab, unajua hiyo tayari ni noun iko pale. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa zile ambazo kwamba zinakujulisha noun kwa urahisi sana bila kuweza kuwa uko na wasiwasi mingi. Kwa hivyo usibanduke, endelea kusikiza.
Kweli.
Kumbuka leo kama umeweza kutune in right now, na leo ni burda ya Karumande na ni wasiwasi sana vile ambapo kwamba sijaenda, lakini pia tukajaribu kuangalia pande zote mbili inshallah, tukatuma wengine watuwakilishe huko na pia sisi tukaja pande hii ni kuwakilisha. Kwa hivyo alhamdulillah. Nyingine ambapo kwamba tuko nayo start,
Ikiwa mfano uko na njaa, ikiwa una njaa utasema ana jai'un, ana jai'un, ana jai'un, niko na njaa.
na wengine wanatumia jauan, ana jauan.
Jau'an, naam.
Tayib,
Ikiwa una njaa kiu utasema ana atshan, ana atshan, ana atshan, nina kiu. Ana atshan, nina kiu.
ana atshanatun kama ni mwanamke pale. Wale wasikilizaji wetu pale akina Mariam kutoka Pangani na wengine wengi, basi mama zetu hawa, ukitaka kusema basi mimi nina kiu, unasema ana atshanatun. Mtoto amekukasirisha, hutaki kumuongelesha, hata unasikia kummeza vile, kama vile wazazi wetu walikuwa wanasikia kutumeza kitambo. Sasa ni wakati wetu wa kukua wazazi sasa. Subhanal malik al-quddus, balaa hizi.
Lakini time alhamdulillah, katika generation ya sahihi nagundua kwamba time inaenda sana. Kama jana nikiangalia angalia katika media zetu hizi naona post, unajua mimi most of the time status naenda kwa status za watu WhatsApp, sina watu wengi wa kuongea nao, so afadhali nijiburudishe na status.
Hauna watu wengine na status
Nikaona mtu ameweka post akisema yani hii month imeisha kama MBs. Yani ile power hour ile bundles, ile power hour bundles unapatiwa zinaisha kama yani, lakini ni katika mwisho mwisho wa saa.
inaisha kama hivi.
Saa hii siku ni ajabu kwa Muislamu. Muislamu haufai kuwa na wasiwasi mbona time inaenda mbio, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari alishatuambia ile siku ambayo siku ya kiyama haitasimama mpaka muone time inakuja mbio, yani time siku kama ni siku inakimbia mbio sana.
Amesema
Naam.
kuna mwingine alikuwa anasema pia katika hizi memes ambazo kwamba tunazisoma huku, basi unapata anasema do next week ni nini, Thursday ni August. Anasema Time is just a scam. Yani like unashangaa bana, mwezi umeenda ghafla tu, mwezi ushaisha mara moja.
Allah.
Hata unashindwa kwani kunaendaje bana hapa?
Sasa ikiwa sasa una plan yako pengine uifanye in advance kwa sababu Allah hatujui, lakini kweli
Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba itafika wakati mwaka itakuwa ni kama mwezi, mwezi utakuwa ni kama wiki, wiki itakuwa ni kama siku, siku itakuwa ni kama masaa, na masaa itakuwa ni kama dakika basi, na madakika yatakuwa ni kama sekunde, na hayo masekunde basi pengine yawe kama nukta basi, kwa sababu unashangaa saa 2 imefika.
mwezi kweli.
Unalala kidogo, unashangaa unaamshwa na alarm bana, ai lazima uende tena, like ni siku ingine. Na hivyo ndio kunaendelea. Siku hizi hakuna ile tulikuwa tunasema mchana mrefu siku mrefu, siku hizi zote fupi, balaa tupo, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mrefu yote niseme kweli, alhamdulillah.
Naam.
Na lingine ni ikiwa pengine unajua, unaambiwa unajua kitu fulani, I am aware, unaona, yani najua, yani ikiwa uko so utasema ana arif, ana arif, alafu wengine wanasema ama ana arif ama mudrik, ana arif ama mudrik, yani najua, yani niko na information.
Najua. Tayeb. Na kama ni mwanamke basi tumesema unaongeza taa marbuta hapo, unasema ana arifa.
Arifa.
Ukisikia mtu amesema arifa katika Kiarabu, hii ni taa marbuta. Taa marbuta ni ile inakaa taa yenye inakaa kama zero. Ehe, hiyo sasa, ama ile taa yenye inakaa kama ha katika mwisho wa jina, zile majina kama kichwa basi hapo sasa.
Kama kichwa ya panya hivi, alafu kuna dot mbili juu.
Hiyo ndio taa. Utasikia watu wengi mwisho akisoma, mfano anasema madrasa, madrasa, ama unasikia mtu anasema tuseme jina lingine kama hafila, hafila. Haya majina yote yako na taa marbuta pale mwisho, lakini unapata hawayaiguzi ile taa marbuta sana, kwa sababu ile taa marbuta ikiwa mwisho unaikata inakuwa kama ha.
Aha.
So ndio maana unasikia ana arifa, lakini ukiandika unaiandika ikiwa ana arifatun, ana arif, ana mudrik, ana mudrikatun.
Alif. Kweli.
Tayib.
Alafu ingine ni ukiwa umechelewa utasema ana mutaakhir, ana mutaakhir.
Naam. Mutaakhirun, ana mutaakhirun,
Na kama alivyosema Ustadh Hussein, ikiwa ni mwanamke utasema ana
mutaakhiratun.
mutaakhiratun.
Tayib.
Naam.
Na kumbuka kwamba msikilizaji, mwaka wa Kiislamu tayari tumeanza juzi Muharram bana, na Muharram ndio hiyo sasa.
Isha.
Subhanal Malik al-Quddus. Ukishangaa unaambiwa kwamba unafaa uangalie kama kuna neema ambayo kwamba itakuwa inashtua mtu pale kaburini, ni neema, na siku ya Kiyama ni neema ya wakati.
Ya wakati.
Unasema nipatie tu dakika 2 tu, nirudishe tu dakika 2, Mungu wangu nirudishe tu sekunde 2, niende nifanye yale mambo ambayo kwamba yote sikufanya.
Na malasaf unapata, unajua watu siku hizi wanachukulia vitu lightly. Tuseme mfano tunatoka nje ya mada, lakini bado msikilizaji anasoma kitu kama swala.
Tayib. Naam.
Utapata mtu amezama katika maasi, lakini cha ajabu ni kwamba hazingatii swala yake.
Subhanallah.
Kuna moja katika clips niliangalia katika TikTok, mtu anasema, yani nani aya iko, so anasema huyu ustadha alikuwa anasema, wewe unafikiria kwamba ukiingia kaburini Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwauliza wale watu wa kaburi, mnatamani kufanya nini, mnatamani nini katika maisha yenu hapa?
Naam. Naam.
Anasema ya Rabbi, hasemi kwamba nataka nirudishwe, ikiwa ni mtu alikuwa naasi, asemi ya Rabbi nataka nirudi duniani nikakamilishe construction yangu, nataka niende nimalize school fees ya watoto wangu, nataka niende nimalize pengine project.
Subhanallah.
No, anasema ya Rabbi nirudishe duniani niswali rakaa mbili peke yake.
Rakaa mbili peke yake.
Yani rakaa mbili ndio angalia uzito wa swala. Na katika Uislamu ndio ili ukuwe na upate elimu, unapata kuna mambo mawili lazima ufungamanishe nayo, ndio at least kama ni wewe ni talabul ilmu utapata. Kuna mengi lakini most important ni mawili. Moja ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele.
Tayib.
Na kumweka Mwenyezi Mungu mbele ni lazima uzingatie swala na amri zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu jambo la pili ni swala.
Sala. Tayib.
Swala ndo tunasema ni aswala miftau kulla khair.
Miftahu kila khair.
Swala ni ufunguo wa kila khair. So hauwezi ukakuwa wewe ni Muislamu lakini katika swala yako unafanya jokes, katika swala yako unakuwa kama wale Mwenyezi Mungu anawasifu katika Qur'an wakiwa ni wanafiki ambao wakisimama katika swala qamu kusala, wanasimama na uvivu.
Kusala. Tayib. Wanasikia uvivu mwingi.
Unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu Muislamu kabla halale anafaa kufanya kitu kimoja tu, hata walau apate witri moja. So we hebu imagine tumefanywa wepesi. Witri umeambiwa raka ngapi? At least moja.
Raka moja pekee.
Lakini hiyo raka moja mtu ataweza akasimama.
Subhanallah. Subhanallah. Hii ni maajabu. Wajua, tuliambiwa kwamba unapata Waislamu wengi msikiti ni Ramadhani mpaka Ramadhani, sala ni Ramadhani mpaka Ramadhani, ama wakati wa msiba.
Ramadhani ama wakati wa msiba sana sana unapata wakati mtu anakufa ndio unapata, lakini siku hizi hakuna hiyo tena. Mtu akikufa umeona watu hawana wasiwasi, kama ilikuwa ni marungi mtu anarudi pale pale.
Hata watu yani ishakuwa ni normal, unatoka kuzika mtu hata uzingatii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema kwamba hizi ni vitu za kuzingatia, wajua.
Yeah. Kweli.
Lakini ni maajabu katika yale maajabu ya ulimwengu. Ulimwengu ukija kuisha katika zile prophecies ambazo kwamba zilifanywa, basi ni kupata kwamba yani Uislamu unarudi upya. Uislamu unaambiwa Uislamu ulikuja kama mgeni, yani alikuja kama mgeni Makka, watu walikuwa wanaabudu masanamu, hakuna kitu yoyote wanatambua, wao wako tu, yani hawaelewi anything. Alafu kisha baada ya hapo basi unapata pia utarudi ukiwa kama mgeni vile ulivyokuwa. Utapata sahii watu wenye wanavaa, hata Waislamu wenyewe imekuwa majanga tu.
Ni kweli.
So unapata watu wenye wanavaa vile, youths especially venye wanavaa, unapata youth amevaa buibui akitoka nyumbani, lakini akishafika huko amevaa kitrouser chake kimemshika na nini.
Lakini ustadhi, hii haiwezi ikakuwa ni peer pressure ama influence. So katika generation ya sasa tutasema ni influence ama ni peer pressure, kwa sababu mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Wajua wakati mwingine hata kama kuna peer pressure na hii mambo na nini na nini na mambo na influence, lakini kumbuka kaburini hautaenda na peer pressure yako.
Haina kweli kabisa.
Kaburini hautaenda kuulizwa kuhusu peer pressure. Kaburini utaenda kuulizwa balil insana ala nafsi basira.
Kweli.
Wewe mwenyewe unafaa ukuwe unajijua mwenyewe, unajiangalia mwenyewe, unajipima mwenyewe, yani vile unajiweka katika mizani, unaona mimi this week bana, we nimefanya hivi na hivi. Maajabu haya, lakini tuombe Mungu inshallah.
Inshallah.
Ikiwa ni saa 4 na dakika 26 inshallah tunaendelea. Kumbuka kipindi ni Jifunze Lugha ya Kiarabu ambacho kwamba kinasimamiwa siku ya leo na International Jamia of Languages and Professional Studies pale Mombasa branch. Hii ni shule ambayo kwamba inakufundisha lugha tofauti tofauti, lugha zote, inakufundisha masomo ya dini na vitu zingine mingi mingi. Kwa hivyo ukitaka kusoma basi na uko pale pande ya Mombasa unasoma pale na International Jamia of Languages and Professional Studies. Ukiingia TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, wapi kote huko utapata tu. Na pia kumbuka kwamba kuna main branch ambayo kwamba iko Nairobi ambayo kwamba unaweza kupata kwa nambari 0731 462063. Kwa hivyo usikose kusoma 0710 462063. Soma kwa sababu al-ilm nur. Wiki iliyopita mliambiwa kwamba elimu ni nuru, elimu ni mwangaza, wal jahl dhulumat. Na hii nini hii kukua na ujinga, wewe kukua hujasoma, uko ignorant, yani hiyo the ignorance itself ni darkness, ni magiza.
Ignorance ama
Ushaikuwa katika giza, uoni mbele, unakuwa ni kama hata unaona ni kama ukifunga macho una nini ndio unaona sasa.
Kweli.
Sasa ndio hayo sasa. Naam, ingine ambayo kwamba tutakuwa tunasoma ni gani?
Ni leo tuacha tumpeleke tu msikilizaji polepole, tukue tusimamie tu hapo hapo.
Naam. Naam.
For instance, unamwona mtu ako na adhabu, ako na ghadhabu pengine, ama mtu pengine analalamika sana, mbona mvua inanyesha usiku isinyeshe mchana, mbona mvua inanyesha mchana isinyeshe usiku. So unamwambia akuwe na subra. Ikiwa unataka kumwambia mtu akuwe na subra, utamwambia kun sabura, kun saburan, kun saburan,
Kun saburan.
kun saburan. Na most of the hizi mingi utazipata katika mashairi mengi ya Kiarabu.
Hizi kwa mingi sana.
Mashairi mingi za Kiarabu unazipata kama hii kun saidan. Kuna mtu ameimba ile ya kun saidan.
Tayib.
Umeona mambo kama hayo.
Na pia nafikiria kama sasa ni mwanamke, sasa unataka kuambia mwanamke, kumbuka kwamba kuna kun. Kun ni verb ambapo kwamba unaambia mtu be, kuwa. Hiyo ni kitendo. Na hiki kitendo kiko katika fi'l amri, ni kitendo cha kuamrisha. Lakini pia kumbuka kwamba vitendo ziko na cha mwanamke na cha mwanaume katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kama ni mwanamke unamwambia kuni, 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 saburatan. Wewe kuwa mwenye subra, kuwa msubirifu sana katika maisha yako. Naam.
Unataka kumwambia mtu atulize boli, yani be calm, relax, yani unaona.
Relax, be calm, relax bana. Tulia bro bana. Wacha kupandisha mori.
Unamwambia kun hadian, kun hadian, kun hadian.
Kun hadian, kuni hadiatan.
Hadiatan. Aha.
Naam, tayyib.
Alafu kutaka kumfanyia mtu akuwe na uhakika na jambo fulani, pengine sijui kama nitaweza ama sitaweza, mwambie be sure, unaona? Yani akuwe na uhakika, unamwambia kun mutaakidan, kun mutaakidan, kun mutaakidan.
Kun mutaakidan, kun mutaakidan, unamwambia mtu kuni mutaakidatan.
Ehe.
Naam.
Aya, mtu amehuzunika, unapata mtu amesonona, amejam, unamwambia akuwe na furaha, ile basi ufurahi basi, smile basi, acha stress.
Naam. Bana acha stress bana, maisha jipe raha mwenyewe bana.
Unaona sasa, unamwambia kun saidan, kun saidan, hiyo nimeitaja. Kun saidan, kuwa na furaha, kun saidan.
Ehe, ndio hiyo hapo sasa. Unamwambia mwanamke kama umefika nyumbani pale umepata watu wamekasirika. Watu wamekasirika. Hey, balaa tu. Ama pengine ulikuwa umeongea na client pale, alafu kisha wengine wako na message pale, hawaelewi chenye ulikuwa unamaanisha pale, watu wamekasirika, umeongea na mwanamke basi unamwambia hey, kuni saidatan. Relax bana, kuwa nini? Kuwa mpole. Saukhbiruki bima jara, nitakwambia kila kitu kilichoendelea, nitakuelezea, lakini relax kidogo. Naam.
Nyingine tuseme ukimwambia be cool, tuliza, yani chill chill bana, chill.
Relax, chill kidogo, chill.
Unamwambia kun latifan, kun latifan, kun latifan.
Kun latifa, kuni latifatan, kuni latifatan.
Mtu pengine ni mnyonge, amepungukiwa ama amefiliwa na mtu anayempenda, unajua, ama mtu amekuwa na ugonjwa kisha akadhoofika, yani amekuwa very weak, so unataka kumpatia mori akwe, yani akwe strong, unamwambia kun qawiyan, kun qawiyan, kuwa na nguvu bana, be strong, you can handle this, unaona, kun qawiyan, kuwa na nguvu.
Strong, apate nguvu. Unamwambia mwanamke basi kuni qawiyatan, kuni qawiyatan.
Qawiyatan.
Naam.
Aya, mfano mtoto unampeleka shuleni au madrasa, ama pengine unamuaga ende zake asubuhi, ama mtu yeyote, unamwambia be careful. Unajua kuna watu wako very concerned with others, so wanakuwa watu caring, so unamwambia be careful ama kuwa makini, unamwambia kun muntabihan, kun muntabihan.
Take care. Wale mabibi zetu wale mathna wa thulatha wa rubaa wale pale, ukitaka kumwambia mtu basi unamwambia basi pale, unamwambia kuni muntabihatan, hakikisha ukienda huko kama unafaa kuwa you take care of yourself. You take care of yourself, yani ukitembea unatembea ukiangalia barabara, basi wale wakikusimamisha kukuitisha namba waambie we mimi niko na mtu bana.
Aya, hii most of the time hii sasa itaingia kwa watu wa sports. For instance, wale watu wa karate, taekwondo ama boxing, unapata anaenda kupambana na mtu.
Naam.
Sasa akiangalia huyu jamani jijitu, yeye mwenyewe ni 1 GB.
Jitu.
Anataka kupigana na mtu mwenye amemshinda nguvu. So unataka kumwambia wewe unaweza bana, usione hii mwili tu, hii pengine ni ma sponge sponge.
Be brave bana.
Be brave bana. Unamwambia kun shujaan bana, kuwa shujaa bana.
Kuwa shujaa bana.
Kun shujaan, kuwa shujaa.
Kama
Na hii mnisamee, lakini tunaangalia ushujaa wetu katika hii generation ya Gen Z. Umeangalia movement, watu ni mashujaa, lakini in reality akishikwa na polisi anakuwa kama paka amenyeshewa.
Ananywea bana vibaya bana.
Na mimi nimeona, sitaki kupeana story sahi on air, lakini mimi nimeona Nimeona hiyo.
Utaikumbuka hiyo.
Haya, so alafu
Kwa hivyo basi kama ni mwanamke basi unamwambia kuni shujaatan, kuni shujaatan. Kama ni mwanamke basi kama yule madamu ambaye kwamba ameweza kuturepresent katika Olympics, unamwambia kuni shujaatan. Na kumbuka kwamba pia katika Uislamu, Waislamu wanahimizwa sana na riadhat. Kumbuka katika Kiarabu kuna riadha na kuna riadhiyat. Ukisikia riadha hii ni basi ni sports. Ukisikia riadhiyat hii ni mathematics. Kwa mathematics ni inaingia ni kama sports tu.
Oh, haya.
Riadhiyat, ukisikia riadhiyat na riadha hiyo ndio tofauti. Sasa katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambia, anaambia masahaba, anaambia kwamba alimu auladakum, fundisheni watoto wenu kuogelea, mfundishe watoto wenu kuendesha farasi, na mfundishe watoto wenu pia nini, Kushoot, ile kushoot na mkuki.
Sallallahu alaihi wasallam. Farasi. Mm.
Siku hizi kwa sababu hakuna mikuki, it doesn't harm kukuwa unafundisha mtoto wako kupiga risasi as long as hakuji kuanza ukora, asijione amekuwa star akakuja kutuletea ustar.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Kisha baada ya hapo basi, kama pia kufundisha watoto kuogelea ni muhimu sana, ufundishe mtoto kuogelea, na pia katika kufundisha watoto kuendesha farasi, kuride farasi, lakini kwa sababu siku hizi hakuna farasi, fundisha mtoto wako kuendesha gari, mke wako mfundishe kuendesha gari, si like ama umwandikie driver, lakini pia ni vizuri pia umfundishe kuendesha gari.
Mm. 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 Mm.
Kwa kuna ubaya kuendesha gari as long as anachunga zile kanuni za dini. Katika Uislamu kila kitu kinaruhusiwa.
Mm.
Hebu fikiria, kila kitu chenye ni kizuri wewe, kila kitu chenye unaona ni kizuri kwako wewe kinaruhusiwa.
Mhm.
Haya, nikupatie mfano. Utaniuliza, pia kama naona pombe, pombe ni mzuri. Pombe si mzuri, unajua vile vitu vizuri. Haya, mfano ukienda gym, unaruhusiwa katika Muislamu kwenda gym kupunguza kitambi kidogo, kupunguza mafuta mafuta kidogo, vyakula vya siku hizi cholesterol mingi, so sports ni muhimu ili mwili ukae ukiwa fit. Kwa hivyo ukienda pale gym, as long as umeenda umejitanda, ni gym ya wanawake peke yake kama ni wanawake. Na pia mwanaume ukienda sports pale, enda ucheze boli bwana. Watu wengi mchaoa bwana, nyinyi wachezaji wa Kiislamu, nyinyi watu wa Mombasa, watu wa Nairobi, nyinyi akina Walid, nyinyi mnaoa mnasahau kuwa kwamba na pia Jamal pale mnaoa mnasahau kwamba mnafaa mfanye sports bwana.
Mm. Ah.
Mnafaa mfanye sports. Sports ni muhimu sana.
Mm.
Msioe mkose kufanya sports, hizo vitambi zitakuwa kubwa na si vizuri bwana.
Eh,
Mnafanya sports as long as unahakikisha mabaina surati wa rukba imefunikwa. So ukienda pale uwanjani unaenda na short, lakini short yenye imepita magoti kisha na t-shirt, wewe uko best hapo.
funikwa kweli.
Unaweza enda ucheze ball, ufanye mazoezi yako vizuri vizuri. Pia mimi naona siku hizi mafuta yameanza kukua mingi mingi, nasikia sikia kuchoka choka nikipanda ile milima ya pale Utawala kidogo, so nahakikisha kwamba inshallah tunaanza sasa zoezi tena, kimbia mbio mbio mpaka mafuta yapungue bana.
Mm.
Mwili kukua strong ni vizuri bwana, wakati wa maandamano, let me tell you.
Mm.
Anyway, story for another day. Tuendelee ustadh.
Ah, kuna ni hiyo ni battlefield lakini ni sports field.
Hiyo ni sports film bana, wewe ni mbaya sana.
Sports field. Aya, sa alafu kuna mfano unamwambia mtu akue, yani akue yeye ajikubali, kwa sababu unajua katika generation ya sasa hii mtu hajikubali. Katika social media unaona mtu amejipost kama Maher Zain, na yeye ukiangalia in reality yes Maher Zain.
Kweli. Naam.
Unapata mtu anajipost kama Mufti Menk, na in reality yes Mufti Menk.
Naam.
Unapata mfano mwingine anajipost kama wachezaji tu, pengine wacha nimtaje huyu anaitwaje, mimi katika sports mtanisamehe, lakini wacha nimtaje mwenye namjua, Ronaldo.
Ronaldo the God na Messi hawa kina Mbappe na wapi na wapi.
Sasa mtu anajipost kama huyo, lakini ama anajipost na magari na kumbe gari ni za kuo, anajipost na mapesa. Hii yote ni show off. So jikubali venye Allah amekuweka, na upo utamwambia mtu ajikubali, ana kwe be yourself, utamwambia kun nafsak, kun nafsak, jikubali, yani kuwa wewe.
Kuni nafsaki.
Alafu ya mwisho sasa ndio at least to polish ni mtu namwambia mtu atulie, nyamaza, nyamaza, ni shout sana bwana, katika kubishana, unarusha, bara amepandisha sauti, na si nidhamu ya Muislamu kupandisha sauti.
Kweli kabisa, kweli.
Si nidhamu ya Muislamu kupandisha sauti hata katika kucheka. So mi mwenyewe wanajisahau, unapata mtu unacheka ha, alafu unajikumbuka.
Unajikumbuka.
So unamwambia mtu nyamaza, tulia man, acha kupiga, acha kushout. Unamwambia kun hadian, kun hadian, kun hadian.
Kuni hadi atan.
Bado tu ni sawa na become. Bado sawa na become.
Katika Quran unaambiwa lower your voice. Kwa sababu hakika ya zile sauti mbaya ni sauti za punda.
Punda.
Sasa hebu fikiria unaenda kucheka hizo macheko cheko hizo, maana ukiongea ni kushout. Sisi wengine pengine utapata mtu kama mimi, pengine anaweza kuwa naongea na wewe uko hapa, lakini na shout kwa sababu sisi wengine tulishazoea kufundisha. So kuna ile kushout ya kawaida, ile mfano utasikia na shout naongea kwa nguvu, lakini kuna ile kushout kwa kiasira, kushout kwa kuongea na nguvu na nini na nini, hiyo basi ndio inakatazwa.
Nguvu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuambia katika umuhimu wa kuongea polepole, anakuambia wewe kama huna kitu mzuri unataka kusema, it's either you say good or you keep quiet.
Sallallahu alaihi wasallam. Nyamaza. Nyamaza kweli kabisa.
Nyamaza, uskut, uskuti, nyamaza.
Ikiwa ni saa 4 na dakika 38, msikilizaji, basi tutakuwa tunaweza kwenda break kidogo tu, alafu kisha baada ya hapo basi insha Allah tutakuwa tunaweza kurudi, lakini kabla hatujaenda break basi nitakuwa naweza kuhakikishia na kupatia nambari zetu ili tutakaporudi hewani basi uweze kuwa unatupigia simu. Tupigie simu kwa nambari 07 sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab. Naam, tumeweza kurudi tena ndugu yangu msikilizaji, popote pale ulipo, ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, tukikufundisha lugha ya Kiarabu. Alhamdulillah.
Arhamkallah.
Yahdikumullah wa yuslih balakum. Kumbuka kwamba tumesema kwamba katika nambari zetu ambazo kwamba unaweza tupata nazo, unaweza tutumia ujumbe ama unaweza pia andika comment pale Iqra FM YouTube ama Walssein 254, Walssein WALSSEIN, Walssein 254, na unaweza tupigia simu kwa nambari 0727444454, na pia unaweza tupigia simu kwa nambari 0738648881. Hizi pia namba unaweza tutumia ujumbe. Tutakuwa kumbuka, leo tumekuwa tukisoma kitu ambacho kwamba tunakiita feelings. Na feelings katika lugha ya Kiarabu basi hizi basi utapata zinaitwa mashair, mashair. Na pia bado tunasema kwamba Muislamu ako na mashair. Kuna zile feelings, mfano nimekuguza ukafeel, na kuna zile feelings za kimoyo, una feel umependwa, una feel umechukiwa, una feel nini nini. Hizo ndio tunaziongelea siku ya leo. Una feel uko na hasira, una feel uko na njaa. Watu wanasema nasikia njaa. Hapana, nasikia njaa bwana.
Nahisi njaa.
Hauwezi kusikia njaa. Unasikia njaa aje? Kuna masikio bwana Jamal bwana.
Usikia mtu, unaambia mtu nasikia njaa, nasikia anakwambia nini?
Anasikia nimechoka.
Acha nikupatie earphone. Tufanye kazi nayo.
Wacha nikupatie earphones ili usisikie bwana.
Acha nisikie earphone. Acha kusikia njaa, sikia huyu ako ndani ya simu.
Subhanallah. Hayo yote basi, lakini kumbuka alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni generation yetu ndio kuna hasara mingi baba katika kulea, haswa unalea unapata ni stress tupu bana.
Alhamdulillah. Kweli. Lakini nashukuru Mungu. I think mimi kiupande wangu nasema huwa nashukuru Mungu sana kwa sababu wazazi wa generation ya sahi, wacha kama hawa wazazi wetu ambao sahi wako 50s. Wazazi wetu sahi wako 50s.
Naam.
Au at least wako safe kidogo kwa sababu sisi malezi ambayo walitupatia ni malezi ya 20th century.
Yeah, true.
Unanipata?
Kweli.
So wazazi wetu wa sahi, wazazi wa sahi wanapeana malezi ya 21st century, wanajaribu kufundisha watoto yale malezi ya 20th century walipewa wanashindwa.
21st century.
Kwa sababu ukiangalia sahi mtoto wa malasaf, yani unapata mtoto wa miaka 2 anaweza akaangalia simu ya babake ama mamake akiweka pin.
Naam. Password.
Hata afadhali kitambo ulikuwa unaweka pattern, siku hizi sijui sahi kama kuna mtu anatumia pattern katika simu yake, sidhani.
Ni
Sahi ni password ama namba.
ama pin.
Mtoto anaangalia, anaketi hivi ameangalia mkono venye inaenda, baba akiacha simu, hata kama alikuwa ameandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kama password yake, mtoto ataweka yote. So ndo angalia generation ya sahi, ndo unapata sahi hata mashekh ile moto kama ya kitambo, mashekhe wengi katika mimbar sahi wanajaribu kuingia katika generation ya sahi, na ndio unapata watu wengi katika umma huu watapotea, na mashekhe wengi pia katika umma huu wanapotezana, kwa sababu mtu akikwambia don't usikuwe na wasiwasi, you dress the way you want, lakini Allah haangalii dress code yako, anaangalia nini?
Mtoto kweli.
Attaqwa.
Kweli.
Anaangalia uchamungu wako, anaangalia moyo wako. Sasa unapata sasa mtu anasema bora Mwenyezi Mungu anaangalia takwa, uchamungu, mimi mbona nivae kama Halima, mbona pengine nivae kama Muhammad, siwezi. So wacha mi bora ikifika Ijumaa nitaswali, nitaacha nini yangu, nitatoa makeup, nitafanya nini, ama ikifika nitavaa kanzu. Unapata mashehe sahihi wanapotezana kwa sababu hii generation ina confuse, na mpaka pia dini imeingia challenge.
Kweli.
Maana mingi ya Qur'an inainterpretiwa technologically.
Kweli.
Aya mingi za Qur'an Qur'an haibadiliki na maana haibadiliki, lakini kuna wale mashehe wanakaa wakiambia enda na wakati, ambapo unapata ni kupoteza watu.
Kweli kabisa.
So for instance ukisema kwamba tunaenda na wakati, so ina maana kwamba itafika time kuambia mtu ana asif, tutaileta maana nyingine. Kama sahihi kumwambia mtu ana asif, I'm really sorry. Sahihi kuambia mtu pole, wanasema huyu mtu ni mnyonge, bwege tu.
Wacha kusimp wewe.
Umeona? Acha kusimple. Yaani kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Anatuambia katika Qur'an, ikiwa sisi tutakuwa na subra na pia tukawa watu wa kusamehe, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta nini khairi yake.
Tayib.
So mbona tubadilishe maana ya ana asif kwenda kumwambia mtu kweli nimekukosea? Na unajua hakuna mtu bora kama yule mtu ambaye kweli amejua makosa yake akakuwa, yani ushaongea na mtu mpaka uka feel like mbona mtu ananijibu hivi, like mbona ana delay kunijibu, like unasema kwani nimemkosea? I'm really sorry kama nimekukosea.
Nimekosea.
Unajua uki open up sasa yule mtu ata open up.
Kweli.
Lakini ukianza kusema ati ai bana, hii generation Z bana, generation Z si hiyo ni kusema.
Generation si hatusemi pole bana.
Na ujue kwamba siku ya kiyama ile siku utakufa, Mwenyezi Mungu system yake haichange.
Kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu system yake haiendi na technology, kwa sababu kitu kinacho change ni sisi wenyewe tuna change perspective, ni sisi wenyewe tuna change the way we deal with each other, na ni sisi wenyewe tuna change the way mambo yako, lakini dunia ni ile ile.
Kweli kabisa.
Dunia ni ile ile, dunia haibadiliki.
Kweli. Naam.
So ikiwa wewe utaketi huko ukisema kwamba mimi siwezi nikamwomba mtu msamaha ama siwezi nikamwambia mtu akuwe kun saidan, kuwa happy bana, kuwa na furaha bana.
Kuwa na furaha. Naona kuna simu ambayo kwamba inaingia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Simu hii kwani kunaenda aje bana? Hii imeweza kukatika simu, naenda kupokea inakataa kupokea.
Amekata, apige tena tafadhali.
Inshallah apige tena. Nambari zetu ni 0727, unaweza tupata kwa nambari 0727444454 na pia unaweza tupata kwa nambari 0738648881. Hizi ni nambari ambazo kwamba unaweza tupata, ututumie jumbe yako, tutakuwa tunaweza kuzisoma. Kumbuka kwamba ninakukumbusha kwamba bado pia inshallah kwa wale watoto wa Kiislamu ambao kwamba wamemaliza form 4 ama class 8 na bado pia unaweza taka kusoma kakosi kadogo, basi unaweza pia kusomea hina, somea kuchora hina bana.
Kweli.
Kwa sababu hizi ni katika zile zitakuletea kheri yako, na unaweza tupigia kwa nambari 0757 158268 ama 0700878642, 0700878642, na tutakuwa tunakufundisha mambo mengi. Kumbuka kwamba ndugu yangu msikilizaji, ukiwa pale shekhe, hii ni generation ambayo kwamba inachukulia mambo vile ambavyo kwamba umeyasema. Ukiambia mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mavazi yako, haangalii venye ambavyo kwamba wewe umekaa, venye ambavyo kwamba unaishi, anaangalia moyo wako. Mtu ataenda atavaa vile anataka, ataenda atavaa hizi nguo zenye zingine hata hatuwezi zisema kwa studio, kisha akwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nini?
Kweli.
Anaangalia moyo.
Moyo anaangalia vazi linaitwa takwa.
Kwa hivyo I think hii ni generation ile ambayo kwamba si kama sisi. Sisi ulikuwa mfano mamangu alikuwa akiniambia anatoka anaenda mfano soko ama anaenda wapi, ananiambia haya nipate haujaosha vyombo, ama usioshe vyombo nitakuja upike na mimi.
Ehe.
Sasa ukiambia mtoto wa sasa usioshe vyombo, hata ziosha. Yeye hata ziosha.
Kweli.
Hivyo ndivyo ambavyo kwamba yani tuko na maajabu. Sijui kwa nini hii ni simu inaweza not allowed.
Inasema not allowed. Allowed.
Ndugu yangu tafadhali, assalamu alaikum. Naona kuna simu hapa. Naomba namba ya Dr. Fatma just from 9 am program. Acha tupokee hii ni not allowed.
Hebu jaribu kupokea uone. Inasema not allowed.
Kwa nini? Sijui kwa nini kunaweza enda aje. Wacha tuweze kuangalia kidogo, niite tu mwenye anaweza tuwekea pin. Simu naenda kupokea inasema not allowed. Sijui kwa nini. Nimeenda kupokea simu ya huyu ndugu yetu mara mbili inasema not allowed.
Na ni mara mbili, naam.
Kidogo tunakuja ndugu yangu.
Naam, msikilizaji. Sa ikiwa pengine unajua wewe kama tulivyosema, so wewe jibidishe kama kawaida, usikuwe na wasiwasi, kwa sababu ikiwa wewe utaanza kujifundisha somo ama utajifundisha Kiarabu, ndio kuna baadhi ya mambo ambayo katika Quran hata mtu akamisinterpret a certain verse ama a certain hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa katika ile position ya kuweza kujua, na usikuwe ni mtu mwenye kujifanya kwamba unajua kila kitu, kwa sababu siku zote ikiwa utajifanya unajua kila siku.
Naam, dada yetu.
Naam, kuna simu. Naam.
Yeah.
Unasema nini?
Kuna namba mmesoma saizi ya hiyo kusoma.
Ya kusoma hii na naam.
Yeah.
Sawa sawa sawa, shukran sana. Nitaweza kuwa na kurudilia hiyo namba.
Ah, sawa.
Sawa, inshallah. Shukran sana. Simu yetu imeweza kurudi sawa. Popote pale ulipo unaweza kuwa unasikiza. Naona kuna mtu ambaye kwamba ameuliza namba ya Dr. Fatma. Inshallah tutaweza kuwa tunaweza kukuangalilia Kwa sababu hiki kipindi pengine ni cha kujifunza lugha ya Kiarabu, lakini tukitoka katika studio inshallah ataweza kukuulizia, alafu atakusomea nambari ambayo kwamba unaweza tumia ukitaka kusoma hina, basi unaweza tumia nambari 0757 158268, 0757 158268, ama pia unaweza nipigia kwa nambari yangu 0700878642, 0700878642, na tutakuwa tunaweza kukusaidia.
Tukukua.
Naam, shukran sana ndugu yangu Ustadh Ali.
Naam.
Pengine tukiendelea basi na kuangazia mambo ambayo kwamba yapo katika ulimwengu sahihi, na tumesema kwamba kwa mashehe tunajua, wajua mashehe wengi wa sahihi utapata shehe pengine ako miaka 35 40, kumaanisha alisoma miaka ya 2000 and 2000 and something, 2000 and maybe mpaka 2015 hapo ama 16.
Kweli. Kweli. 15. Naam.
Hiyo wakati watoto wa sahihi, mtoto wa sahihi si yule mtoto wa kupigwa venye sisi tulikuwa tunapigwa madrasa.
Kweli.
Mtoto wa sahihi na kumwambia hey, wacha kufanya hivyo, mwambie tena mara ya pili, mara ya tatu. Mimi nakumbuka kuna place nilienda kufundisha bana, unaambiwa unafaa upatie mtoto warnings tatu, kisha baada ya hapo ndio unaweza muandikia, akikataa oral warning unamwandikia written warning.
Written on.
Kisha baada ya hapo sasa ndio inaweza hiyo written warning, kama amekataa kabisa umpeleke ofisini aongeleshwe bado. Baada ya kuongeleshwa aandikiwe written warnings zingine tatu. Baada ya kukataa kusikiza hizo zote sasa ndio aitiwe mzazi. Baada ya kuitiwa mzazi asiposikiza sasa ndio sasa unashangaa like hizo zote. Sisi ukifanya makosa mara ya kwanza wewe, mara ya pili kiboko.
Wacha hivyo. Sisi nakumbuka nikiwa madrasa, kwa sababu alhamdulillah nilianza mapema.
Naam.
Nilikuwa nasomea shule madrasa fulani inaitwa Al Nur Islamic Center, ilikuwa iko upande wa Lodwar.
Naam. Naam.
Pengine kuna msikilizaji ananisikiza, pengine anatoka Lodwar ama sehemu za huko anajua.
Naam.
Hii tulikuwa ile system tulikuwa tunatumia wakati huo, unajua ni ma 2007 2008 hapo. So unapata ile system ilikuwa ni ile ya zamani. Unasoma Quran, unasema pengine unasema amma, unaambiwa sema amma, unasema ama, ama. Ustadha anakwambia ehe, ama ama ama, unasoma sote ama yatasa, anakwambia saut, yani pandisha nini sauti.
Maanisha sauti yeah.
Yani tulikuwa tunapigwa vitu za kijinga, sauti tu, unafunga polepole, unasikia kofi, unaona? Yani wa kitambo tulikuwa hivyo, lakini watoto wa siku hizi unaweza mpiga kofi atoboke sikio.
Wallahi hata chakula kitu
Unaweza mpiga tu, unaweza tu mtandika kiboko hivi kidogo, mtoto unamtandika analia, analia siku mzima.
kweli kabisa.
Umeona?
Hii yote basi bado unaipata katika huu ulimwengu wa saa hii.
So sasa lakini hatusemi kwamba watoto wasichapwe ama wachapwe, lakini sahi at least maustadhi wamepunguza, kwa sababu pia na kuchapa kutandika watoto haikuwa inasaidia. Hata mimi kwa upande wangu ilifika time sasa madrasa kuna naweza nika identify watoto kama 10 walikuwa wanaitwa sugu, wametandikwa mpaka sasa hata mwalimu tu ameshakuwa rafiki, alikuwa kwa adui ya mwalimu mpaka amekuwa rafiki.
Naam.
So ilikuwa tu mwalimu akimuona tu anamuita
Alikuwa rafiki ya mwalimu sasa. Nasikia mambo kama yanaingia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yetu Mofat, Pole, simu yako imekuwa haingii bana, tumeshangaa ni vipi?
Mofat.
Hata naona hivyo nikipiga naruka.
Tunashangaa ni vipi, lakini alhamdulillah sasa imeingia. Vipi hali?
Mimi niko salama.
Naam.
Muda mwingi nilikuwa mgonjwa, lakini sasa Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata nafuu.
Pole sana ndugu yangu.
Ya siku mingi sijaingia hewani mahali popote hapo.
Naam, kweli kabisa, nimekuwa nimekupweza wiki kama mbili hivi sijakuona hewani.
Ndio sasa, lakini nilikuwa mgonjwa zaidi. Nimeshinda hospitali
Pole sana.
muda mwingi hapo kiafya, nilikuwa, lakini Mungu amenisaidia kwa sababu hata ikawa shida nyingi mpaka wakauza ng'ombe huko nyumbani wakanipatia huko kidogo nikapate matibabu.
Naam.
Unajua hospitali siku hizi hata inabidi vitu ya kupima nini na nini.
Naam.
Na wanaandika madawa nje, unanunua pia. Ndio unaleta pale wakati wanakuelekeza wapi unatakikana ununue.
Ni kweli kabisa.
Sasa hivi vitendo za serikali ni afya ni shida, hakuna dawa, unaambiwa ende hivi. Sasa lakini Mwenyezi Mungu alisaidia kwa sababu sikupata mtu yeyote ambaye aligundua kwamba mimi mgonjwa, lakini Mwenyezi Mungu aligundua hiyo ndio ambayo ilifika.
Naam, kweli kabisa.
Mimi pia napongeza kipindi mafundisho ambayo mlianza ninayowasikiza.
Naam. Naam.
Na nilikuwa hii muda ambayo nilikuwa mgonjwa ndio nilikuwa siwezi kusikiliza redio kwa sababu nilikuwa ninasikia vibaya.
Naam.
Lakini kwa yote hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anajua.
Naam.
Na kipindi mimi naomba Mwenyezi Mungu inshallah azidi kuwaendeleza katika njia hii ya shule ipate kuendelea na kufundisha watoto watu wengi
Amin inshallah.
Amin inshallah.
wapate elimu ili wapate kupata kufundisha, kwa sababu Qurani Mwenyezi Mungu aliteremsha katika lugha ya Kiarabu.
Naam.
Sasa katika ile ya Kiarabu mnapofundisha sasa wale hata ile Evangelist wanasema kwamba wanatafuta haki, wakipata elimu kama hiyo wamuishie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu inshallah ataweza kuwaongoza.
Naam. Naam. Kweli kabisa.
Nashukuru sana kwa sababu ya hilo, na sisi mzidi kutuombea sisi
Amin inshallah.
Naam.
licha ya kuwa mimi nilibaki na gharama ya matibabu, lakini namwomba Mwenyezi Mungu mtuombee sisi ili Mwenyezi Mungu atujalie neema.
Amin inshallah.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Shukrani sana.
Shukran sana. Huyo ni ndugu yetu Ramadhan Moffat kutoka Embakasi. Amekuwa mgonjwa maskini, na kama vile unavyomsikia amesema kwamba kuna balance ya matibabu. Kwa hivyo kama unaweza msaidia 0711 725 068, 0711 725 068. Kumbuka kwamba ukitaka kusoma language yoyote ama course yoyote katika hizi international courses, professional courses, basi unaweza tupigia kwa nambari 0719148189, 0719148189. Hiyo ni ya kusoma language yoyote unayotaka, msikilizaji pale Mombasa, basi inshallah. Na kumbuka kwamba tumekwambia kwamba hii ni generation, mzazi pale nyumbani hakikisha unamlea mtoto wako kulingana na Qur'an.
Kweli.
Tafadhali jaribu sana, jaribu sana, kwa sababu mtoto siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia zaidi ya sura moja, Sheikh, utakuwa unakimbia mtoto wako, utamuona yule pale, yule pale ni Hussein, mamangu atanikimbia, mimi nitakimbia mtoto wangu, babangu atanikimbia, mimi nikimuona nitamkimbia kama sikumsikiza, kama sikumrespect nitamuona.
Kweli.
Na wewe mtoto pale ulipo nyumbani, kama usikizi mzazi wako, Subhanal Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema msimshirikishe Mwenyezi Mungu wa birrul walidain, na muheshimu wazazi wenu, muwatendee wazazi wenu ihsan, muishi na wao kwa uzuri.
Kweli.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa kwamba kama kungelikuwa na Mungu wa pili basi ingekuwa ni mama.
Mama
Subhanallah, hebu tafakari hayo wewe kama msikilizaji. Je, wewe na mamako mko vizuri? Haya yote ni maswali ya kujiuliza, kwa sababu usipojiuliza maswali kama haya ndugu yangu, basi itakuwa ni maajabu. Tumesema IJLAPS Mombasa, International Jamia of Language and Professional Studies Mombasa, 0719148189. Na pia bado unaweza tupata kwa nambari 07 Gigiri, kama uko pande za Gigiri huko na pande za Banana na wapi, 0799569004, 0799569004. Haya yote basi unayapata hapa IQRAFM, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia, naona mnaweza kuulizia kama anataka kusoma hina basi nisome wapi, na mambo ya kuchora na wapi na wapi. Idi inakuja Ramadhani, na kuchora hina pia kwa wanawake basi ile ni sunna, na bado pia inakusaidia wewe kujitibu. Unatupigia simu kwa nambari 0757158268, inshallah na utaweza kufaidika. Naam, nafikiri tuko na dakika mbili ndugu yangu Ustadh Ali, unaambia wasikilizaji nini bana?
Mimi msikilizaji, kama kawaida, mimi advice yangu kubwa huwa inakuwa ni ajibidishe.
Tayeb.
Msikilizaji, jibidishe katika kusoma, kwa sababu siseme kwamba mimi nimekamilika, ndio maana kila siku mimi husema mimi ni mwanafunzi na elimu haishi.
Kweli.
Mtu unapata mtu anasema kwamba mimi nikisoma nimekuwa mzee. Hapana, usione umri wako. Kumbuka kuna ile siku ambayo mwenye utakuwa ni wewe peke yako na Mola wako, na ni kaburini. Na ikiwa umejibidisha katika kusoma, hatusemi usome Qur'an peke yake, lakini soma Qur'an na ili kupatia, ama soma Kiarabu ili kufungulia njia kujua dini yako. Si lazima ukasoma ukasimama katika mimbar. Wewe soma ili uweze kujisekiwa na uweze kuwasomesha watoto wako, na pia kuwasomesha watoto wako itakusekiwa wewe siku ya Kiyama, na pia kaburini itakusaidia, na hapa pia duniani itatufanyia wepesi.
Naam, shukran sana. Na mimi msikilizaji nakwambia kwamba mwaka mwingine umeanza, haujasoma Qur'an, haujasoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haujajifunza lugha ya Kiarabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hussein kila siku ako hapa, Dr. Hassan amekuwa hapa kila siku, Ustadh Ali ako hapa, Ustadh Rukia ako hapa, na wengine wengi wako hapa kila siku wanakuambia ujifundishe. Utajendaje kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Subhanahu wa ta'ala.
Na Qur'an imeshuka kwa Kiarabu. Tafakari hayo.
Utakapoyatafakari basi insha Allah baada ya hapo utaweza kujua. Sisi mpaka hapa basi tutakuwa ni wenye kukomea, tutakuwa tunakomea hapo chini insha Allah. Tutakuwa tunaweza kupatana siku ya Jumapili ijayo insha Allah. Tuendelee basi insha Allah.
Biidhnillahi taala.
Wabillahi taufik. Assalamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.